Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kubonyeza button nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe.
Hebu njoo hapa. Eh bana, ulisoma kweli? Ulisoma ulifika form 6? Chuo kikuu kote ulisoma ulifika vizuri?
Yaani kwa mimi, yani kwa swala ondoa wasiwasi kabisa.
Kweli eh?
Wewe kama kazi umeniajiri mimi katika nini hiyo shule yako, hiyo swali imeisha.
Basi sawa, haina shida, twende maana shule yenyewe ndio hii hapa tumefika, tuko nakaribia kufika. Ah, mwalimu sogea, sogea. Watu wenyewe ndio hawa hapa. Ila na imani wengine wako njiani wanakuja. Jamani, samanini sana kwa kuchelewa, tumechelewa, tumepoteza muda. Lakini mwalimu huyu hapa mnamuona nimemleta, ila nimemtoa mbali sana. Mpaka hapa nimemtoa mbali Uingereza ndio nimemtoa. Kwa hiyo naona mnamuona hapa kabisa hapa. Huyu mwalimu mnamuona hapa, huyu mwalimu. Yaani kichwani kwake kumejaa degree, yani kumejaa degree kabisa. Yaani degree zake, yani huyu hapa ni kama genius, yani amesoma kupindukia. Kwa hiyo masuala ya Kiingereza Kiingereza wala msiwe na hofu, futeni haya masuala ya Kiingereza Kiingereza, mtaelewa kila kitu, sawa? Sasa jamani, naomba nimpe nafasi mwalimu ili kusudi aweze kujitambulisha mjue, sawa? Sawa. Sasa mwalimu, wanafunzi ndio hawa hapa, na ila wengine na imani watakuja, ila nilikuwa naomba tu yani uwaoneshe tu kidogo, yani uwaoneshe udambu udambu ili wajue kwamba wewe ni nani. Ndio.
Okay. What is your name? My name is Kobogo. I'm structure my only one. From Bena Together. Yani nataka niwaambie kidogo maswala kidogo. Mimi nimetoka huko Uingereza ndio nimekuja hapa. Kwa hiyo tutakuwa tuko wote kwa pamoja, sawa? Sawa. Huyu hapa ameniamini kwa kwanza. Mpaka kuja kunichukua maana yake ameniamini kwamba mimi nina genius kichwani, mimi nina intelligent, Kwa hiyo nina vitu ambavyo naweza kuwafundisha nyie peke yenu, akili zikapanuka. Sasa leo kidogo nianze kwa kuambia maana mfumo wa fahamu. Labda hapo kidogo kama mwalimu alivyoniambia niwaambie kidogo tu, alafu mengine tumeza darasani. Tunaingia. What is your heart? Nini maana ya mfumo wa fahamu? Heart you are my only one. Mfumo wa fahamu ni mkusanyiko wa watu. For this goes 2 years. Umegawanyika katika sehemu kuu mbili. Education, your education. Yani ubongo na ugomgongo. My hold the so for that you do me action in order to. Hiyo neno my hold for that you do me action in order to. Yani maana yake huo ubongo yani ni mwendelezo wa ubongo katika mchakato wa upumuaji. Ebenezuela Hemed my fingerprint so that, ambao huo mwendelezo huo huaga unajijizatiti. Kujizatiti ni nini? Kujizatiti kuna watu hawajui. My church international for gish gosh my hoku hoku hota and the some water so about never my custard. Ambao kuna ndani kwako kuna vitu vyenye kutumia akili. My custard and hebred my hegred shive kata in order my sharti. Maana yake hapo tukija kiundani zaidi mpaka my sharti maana yake ni kujiendeleza. Unaona? Ambazo ukiangalia hapa kuna aka paka kwa hapa aka kanini ambapo upande hapa wanakaita kakaba, kwa Kiingereza tunakaita kabalda. Baba ni nini? Baida ni pilbe. Pilbe. Hebu sema ni pilbe.
Pyramid.
Pilbe.
Pyramid.
Mnaleta mwalimu hapa ananielewa. Maana pili, mwalimu ananielewa.
Nakuelewa ndio.
Na tunaweza tukaongea tena kwa sababu naweza kama nina faida nyingine. Ubongo wa mbele, kuna watu wana ubongo tatu lakini hawajui maana zake. Ubongo wa mbele unaitwa Music Foundation. Music Foundation. Ubongo wa kati unaitwa Chikarada. Ubongo wa nyuma unaitwa fingerprint. Sawa sawa?
Hamna. Mbona kama vile tunapiga changara macho kweli? Ah.
Unaniaibisha.
Unaona? Inaonekana mimi hatari mpaka mwalimu mwenyewe hapa ameniambia mimi nifanyeje? Mimi natisha. Eti ndio mwalimu?
Unaniaibisha.